Na picha sahihi ya Mungu ni nani? Kuwa na picha sahihi, au kwa lugha nyingine kuwa na mtazamo sahihi. Tuko pamoja? Kuwa na mtazamo sahihi. Mtazamo, tukiwa na picha ambayo sio sahihi, hatuwezi tukawa na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Shadrach, Meshach, Abednego, akina Daniel, akina Ayubu, akina Petro, mitume walipita kwenye mazingira magumu sana, sio kwa sababu ya kutenda dhambi. Naposema mazingira magumu, watu wengine wanafikiri magonjwa. Sizungumzii magonjwa au maskini. Mazingira magumu kwa ajili ya Injili. Walikataliwa, walipigwa mijeredi, na hiyo inatakiwa darasa kubwa sana watu kuelewa. Unapozungumzia hiki, shetani anawadanganya watu wengine kwenye fikra zao. Anasema haya ni magumu kwa sababu umeokoka. Paulo alikuwa gerezani, lakini alikuwa anakula, anamshukuru Mungu kwa ajili ya mahitaji yake yote, anatimizwa, Mungu anamtimizia mahitaji yake yote. Sasa usichanganye mapingamizi kwa sababu ya neno la Mungu na maisha mengine ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa pamoja. Hakuna mahali Paulo anaandika kwamba nilikuwa naumwa karibu nife au hivi na hivi. No. Alikuwa na mapingamizi, watu kuna shetani anaweka vizuizi kwa ajili ya Injili, mara anawekwa gerezani, mara hiki mara hiki. Hayo ndio tunaita mateso ya Kristo, lakini sio mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Injili haijicontradict. Kama Yesu anasema nimechukua umaskini wako, alafu ni kwa Yesu anaweka huyo huyo umaskini juu yako, anasema hapa ninakufundisha sasa. Hiyo sio Injili. Kama Yesu anasema, Biblia inasema alitwaa udhaifu wetu, alitwaa magonjwa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, alafu inakuwa ni sehemu ya maisha yetu, inakuwa ni contra, yani ni kujichanganya. Sasa Injili haijichanganya, lazima tuelewe kile Mungu anachokisema. Amen. Kuwa na mtazamo sahihi juu ya Mungu. Angalia katika Ayubu 22. Mstari huu inawezekana unaujua hata kwa kichwa. Ayubu 22 mstari wa 21. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mstari wa 22, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Sasa Mungu anasema katika Ayubu 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu. Tunatakiwa tumjue Mungu sana. How? Ni jinsi gani tunaweza tukamjua Mungu sana? Tunawezaje tukamjua Mungu sana? How can we know God in deeply? Tunawezaje tukamjua Mungu sana? Tunawezaje? How? Maana kama Mungu anasema tumjue Mungu sana, ina maana kuna kumjua kidogo, si ndio hivyo? Kuna kumjua robo, kuna kumjua nusu, kuna kumjua robo tatu, kuna waliomjua sana Mungu wao. Danieli anasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari.
Na tena watafanya mambo makuu wanaomjua Mungu. Kwa hiyo ni jioni ya leo tunajifunza kumjua Mungu, si kidogo, tunataka tumjue sana. How? Ni kwa namna gani? Mama Vero, tunawezaje tukamjua Mungu sana? Kumbe kuna kumjua Mungu sana, si ndio hivyo? Mjue Mungu sana. Tunaona Ayubu alimjua Mungu sana, sio kidogo. Mambo yaliyomkuta Ayubu yalikuwa mazito, lakini alishinda, alivuka. Kule kumjua kwake Mungu sana kulimfanya avuke majaribu ya kila aina. Watu wote waliomjua Mungu kwa kina, Paulo anasema nataka nimjue Kristo. Anaposema nataka nimjue Kristo, nataka nimjue Mungu kwa mapana, kwa kimo, kwa kina, nimjue sana. Sasa tunawezaje tukamjua Mungu sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawezaje tukamjua? Tunawezaje tukamjua Mungu sana? Biblia inakuwa kama vile inakuweka katika hali ya mazingira magumu. Yohana 1 mstari wa 18. Tutawezaje kumjua Mungu kwa kina? Yohana 1 mstari wa 18. Nitaomba tutasoma kwa pamoja. Yohana 1 mstari wa 18. Injili ya Yohana 1, 2, 3, twende. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hakuna mtu. Mtu, sema mtu. Sasa tutamjuaje wakati hakuna mtu? Mungu anasema anataka tumjue. Tuko pamoja? Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. B. Hapa hapo mbele yake nasemaje? 1, 2, 3, twende. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Yaani Mungu alifunuliwa na Mungu. Unaona wema wa Mungu? Biblia inasema hakuna mtu. Sasa hapo unasema mwanadamu hakuna awezaye kumuona Mungu. Hakuna mtu aliyemuona Mungu, hayupo. Lakini anasema Mungu mwana pekee, yaani ni Mungu mwana. Huyu Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, aliyemfunua. Ukitaka kumjua Mungu, mwangalie Yesu, ndiye aliyemfunua Mungu. Ndiye aliyemfunua kwamba Mungu yukoje. Kabla Yesu hajaja duniani, watu walikuwa na picha tofauti mpaka leo. Shida inayokuwepo mpaka makanisani, hata watoto wa Mungu waliookoka, kuna picha ambayo sio sahihi juu ya Mungu. Sasa tukiwa na picha ambayo sio sahihi, hatuwezi tukawa na imani, hatuwezi tukawa na ujasiri, kwa sababu kuna picha katika fikra iliyopotoka juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu amejifunua kwetu kupitia Yesu Kristo. Sikiza vizuri. Mungu amejifunua kwetu sisi wanadamu kupitia Yesu Kristo. Mungu amejifunua kwetu sisi kupitia Yesu Kristo. Amejifunua, amejidhihirisha. Nitarudia tena na tena mpaka picha hii ikae vizuri kwenye mfumo wote wa maisha yetu, kwenye kufikiria, kwenye kuwaza, kwenye kila kitu. Shetani akikujia kwa njia yoyote anasema huyu sio Mungu. Yaani uweze kuelewa kwenye fikra. Angalia neno la Mungu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Yohana, samahani. Injili ya Yohana. Unajua Yohana na Mwanzo ni vitu vinashabiana. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Kama tunaweza kusoma pamoja itakuwa ni baraka sana. 1, 2, 3, twende. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. Turudie tena. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yohana 1 mstari wa 14. Yohana 1 mstari wa 14. 1, 2, 3, twende. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naomba Mungu akupe roho ya ufunuo. Naomba Mungu akupe roho ya ufunuo, upate kuona kile Mungu anachotuonyesha. Soma mstari tena wa 14. 1, 2, 3, twende. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Neno alifanyika mwili. Neno huyu ambaye ni Mungu aliuvaa mwili akakaa kwetu. Neno ni nani? Neno ni nani? Aliuvaa mwili akakaa kwetu ili tuone nini? Tumuone Mungu. Tumuone Mungu jinsi alivyo. Roho ilichukua mwili. Huyu Mungu amegawanyika kwenye nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Mwana alipochukua mwili, Mungu ambaye ni Roho Baba alikuja kukaa ndani yake. Sijui kama inakupa shida kumjua Mungu jinsi alivyo. Haitakupa shida baada ya kuelewa hili. Na ukielewa, mtazamo wako wote utabadilika. Na mtazamo wako ukibadilika, ukijua jinsi Mungu alivyo, utamwamini. Na ukishamwamini, Mungu atafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Sangalia Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Kama umefika sema amen. Nataka tumjue Mungu kwa kina. Shetani alifaulu kwenye ulimwengu kuweka picha kwenye mawazo ambayo juu ya Mungu watu wanavyomfikiria Mungu sivyo alivyo hata kidogo. Na kibaya zaidi, watoto wa Mungu waliookoka. Yaani kiasi ambacho hata ukisikia Mungu anasema mwanangu nakuwazia mawazo mema, yaani nakuchukua muda mpaka upige mahesabu, ananiwaziaje mema? Yaani unayatafutayo mema, kwa sababu picha ndani ya akili hamna nini, yaani hakuna picha halisi jinsi Mungu alivyo. Sasa angalia Yohana 14, Injili ya Yohana. Yesu anatuambia mambo mazuri sana. Angalia mstari wa kwanza. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza. Tusome kwa pamoja kwa jina la Yesu. 1 2 3 twende. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema sasa hapo, ina maana usipomwamini Mungu kunakuwa na fadhaa. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mstari wa pili, twende. 1 2 3 twende. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa tatu, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 4, nami niendako mwaijua njia. 5, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake ni mtu hawezi kumuona Baba, hawezi kumjua Baba isipokuwa kwa kupitia mimi. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 7. Mstari wa 7, 1 2 3 twende. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Maana yake nini? Yesu anasema kama mungalinijua mimi, mtu yeyote akinijua mimi amemjua Baba. Kama ukimjua Yesu, kama anasema kama mungelinijua mimi, mngemjua na Baba. Unaelewa? Anasema tena, tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Tangu ya sasa mmemjua, mmemwona. Yaani chochote ambacho Yesu alikuwa anakifanya sio yeye, isipokuwa ni kama hivi leo, ni kama hivi Deus napoenda kwenye uinjilisti katoa pepo, si ndio hivyo?
Wewe ndio unaitoa pepo? Anayetoa pepo ni nani? Anayetoa pepo huyo ni nani? Yesu, ambaye yuko wapi? Ndani yako. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Unajua uhakika kwamba mimi sijafanya haya. Maana kabla sijaokoka nisingeweza kutoa pepo. Unless niwe na shetani ndani yangu nafanya yale maruweruwe tu. Mazingaombwe, mauzauza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maadamu haujui njia yoyote ya mazingaombwe, ulimwamini tu Yesu, leo kiwete anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawauliza jana hapa vijana, kawa nauliza wangapi wanakumbuka yule mzee Mwakifuna aliyekujaga hapa tuliyemwombea kule Tabata. Wangapi wanakumbuka aliyekuwaga? Unakumbuka wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Watu wanane walioko hapa. Yule mzee unakumbuka historia yake? Nini kilikuwa? Mafigo yote yamefeli. Ana kisukari. Ana damu ambayo ilikuwa ana matatizo ya damu, wanasema ile walikuwa inabidi asafishwe damu kila wiki, anasafishwa mara 4 Regency. Na matibabu yalikuwa ni gharama sana. Ile ukisafishwa siku moja tu shilingi 500,000. Kwa hiyo kwa wiki mara 4 milioni 1,200,000. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa na bima kubwa, ni kuwa bandarini huko, na walikuwa wanajitahidi kufanya nini, wako kwenye process. Wakasema hata wale, kwa sababu Regency ni Wahindi, akasema hali hii hata ukienda India hakuna kitakachofanyika. Yaani walikuwa wanasogeza siku, na maini yana shida. Yaani tatizo alikuwa na ini, figo, kisukari, blood pressure, damu chafu. Mtu kutoka kwenye kilo 94 mpaka kilo 46. Can you imagine? Wanaweka dawa mashina. Lakini tulienda, kamwambia mzee, Yesu anataka kukuponya. Akasema mimi ni msabato. Sijakwambia habari ya usabato. Mimi nakueleza habari za Yesu. Zaburi 103 mstari wa 3 inasemaje? Tusome mzee. Tukasoma. Mimi Bwana nikusamee maovu yako yote na kukuponya na magonjwa yako yote. Tukamweleza habari ya Kornelio, jinsi Mungu alivyotuma watu nyumbani kwake. Yule mzee akanyenyekea, akamkubali Yesu. Tukaomba. Mungu akamshushia uponyaji. Alirudi kazini, watu wanataka kukimbia. Hospitalini wakamwambia, hiki nini kimetokea? Sasa na mawazo ya kibinadamu, unajua wakati huo saa nyingine tunatakiwa tumtangaze Mungu, na wakati mwingine Mungu anafanya vitu tunashindwa kutumia fursa nzuri kwa upande huo kumpeleka Yesu kwa namna hiyo. Alinifuata kwa nguvu zote, akasema Wahindi pale, unajua Induma na religions, kuna Wahindi mchungaji wameomba twende ukawasaidie, wameshangaa muujiza huu. Saa nyingine tuna Mungu anawasha taa alafu ile taa tunaiweka chini ya pishi. Bwana Yesu sasa. Lakini wakati mwingine ni uchanga. Mungu anamtumia mtu yeyote. Amina. Ila tukiwa tumemwelewa Mungu vizuri, Hatutapoteza fursa nzuri kama hizo za kumfikisha Yesu. Lakini lengo ni nini? Kwa sababu nia ambayo inakuwa nyuma ya kitu na yenyewe inaweza ikakuharibu. Sasa Mungu anapofanya vitu anataka umuone yeye, uwafundishe watu wamjue yeye. Amina. Waweke tumaini kwake. Kwa hiyo yule mzee aliponywa. Na ndio maana alikuja siku ile anaendesha gari kutoka Tabata mpaka Bunju. Toto hili na mtoto wake alikuwa anaeleza, alikuwa ameshaandika wosia akijua ninaondoka duniani. Na watu wengi tu. Bwana Yesu atusaidie. Kule Kidela, ndugu Deus anamjua mama mmoja anaitwa Martha. Mume wake ni daktari. Miaka sijui amekaa miaka mingapi? Mama tulienda pamoja. Ana furaha Mama Suzi. Ana furaha. Juzi nimepigia simu. Wewe mchungaji, wewe acha tu. Mimi nitakuja. Mwezi wa 7 anasema anaenda kujifungua mwezi ujao. Amekaa kwenye ndoa miaka mingapi? Miaka mingapi? 13. 13 years. Vilishindwa. Mama Suzi akasema twende mchungaji. Tukafika tupa, tukamwambia mama, sasa sisi tumekuja. Leo tumekuja. Tunachotaka tutaomba kidogo, ila tunakuachia maagizo. Nunua nepi za mtoto, maana sisi tumekuja na Yesu. Akawa anacheka. Mpigie simu, nitakupa namba yake. Ana furaha. Mchungaji wewe acha tu. Ili sio la kukaa kimya. Sema ndo Yesu. Amebakiza miezi miwili kumleta mtoto duniani. Lakini tulimpelekea Yesu. Wako wengi. Tunatarajia mtoto hapa mwaka jana mwishoni. Mwaka jana mwaka huu. Tulikuwa naomba hapa na msimu Mungu asubuhi. Mungu akaniambia kuna mtumishi, lakini yani kuna mama mmoja. Mimi sijui, lakini Mungu alisema, sema hivi. Nilisikia habari zake, lakini nikamwambia mama, twende, ni mke wa mchungaji. Nikamwambia twende mama. Mungu aende kumpa mtoto. Atamtumikiaje Mungu? Tukaenda, yuko hapo hapo Wazo, mama mchungaji. Tukamwambia mama, mama hapajui, mimi sipajui. Lakini tukauliza, tukampigia simu akatuelekeza, tukafika kwake. Mama, sisi hatujawahi kuja hapa, lakini hatujaja kikawaida. Tumekuja kwa neno la Bwana. Mwaka kesho unaenda kupata mtoto. Acha mtu. Sisi tumekuja kwa neno la uzima. Amekaa kwenye ndoa miaka mingapi? 15. Sasa hivi ni mama mjamzito mzuri tu. Atakuja hapa. Hatukwenda na ndumba. Tulienda na neno. Kwa sababu gani? Mungu hasemi uongo. Kuna picha ambayo wanadamu tulionayo juu ya Mungu. Kimuuliza mama Ana, mama yako, Bwana asifiwe sana, alikuwa hospitalini Mloganzila. Kafika kwenye wodi, nikakuta akina mama wamepangwa, wengine wanaenda kufanyiwa, akasema hawa wanaenda kufanyiwa operation, hawa wameshaandaliwa, hawa wamesha nani. Ingia kwenye chumba Mloganzila. Kaambia sasa, kwa kweli nashukuru Mungu Mloganzila leo ndo nimefika mara yangu ya kwanza, lakini kwa sababu nimefika hata tumuinue Mungu wa pekee. Mama, unataka kujifungua kawaida? Ndio. Na wewe? Ndio, kawaida. Na wewe? Ndio, kawaida. Na wewe? Kawekea mkono. Baba, katika jina la Yesu, acha Mungu njia zote za uzazi zipate kufunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, na neema yako ikawe juu yao, malaika walinzi, Mungu wa pekee. Wengine nikaongoza sala ya toba. Haikufika saa 12 jioni, Wakajifungua, mama akashanga. Wanne wote hakuna operation. Muulize mama Ana yuko pale, nenda ukamuulize mama. Kamuulize vizuri, yani anasema mchungaji alipokuja Moroganzela alipokuta hospitali nini kilifanyika mama? No. Picha, tukiwa na picha sahihi ya Mungu, shetani hata furukuta. Mtazamo sahihi. Yesu anasema katika hiyo Yohana, anasema hivi, Yohana 14 mstari wa 7 anasema kama mungalinijua mimi, mngalijua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mnamuona. Kama mungalinijua, Yesu anasema kama mungalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Shuhuda ziko nyingi tu. Kamuulize mama Makofi, mchungaji, mama mchungaji ni mchungaji. Yuko hapo, mama Makofi mnamjua. Alikaa kwenye ndoa miaka 9. Huyo nilimpigia simu nikiwa Bukoba. Nikasema Bwana anasema mwaka huu mama unaenda kuwa na mtoto. Kwenye simu. Nikamwambia 1 2 3 unaenda. Akasema Bwana amesema. Nikampa andiko la kusimama nalo na kuona kile Mungu anachokisema. Akatupigia simu, imeshafikisha siku ya kujifungua Mbweni, eti mtoto kafia tumboni. Warumi inasemaje 10:10? Warumi, Bwana Yesu asifiwe. Warumi inasemaje? Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitu hiki. Warumi. Naomba Warumi 10 10 10 na 11.
Maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Alafu
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Aha. Lakini mstari wa 11 inasema kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Anyone who trusts in him will never be put to shame. Kila amwaminie hata tayarika. Unajua kutayarika maana yake nini? Kuaibika. Anasema maana andiko la nena. Haya sio maneno ya mwanadamu. Maana Mungu amesema kila atakayemwamini hataaibika. Hataaibika. Hii neno wakati Mama Kofi yuko kule Mbweni ndilo lililonijia nikiwa hapa kwenye maombi. Sema nini? Eti mtoto kafia tumboni na mama yake yuko ana pressure kubwa sana. Na tumemwambia tufanyie operation anakataa. Sasa yuko mawili, mtoto atolewe hivyo hivyo na mama apone aponye, au na yeye ataondoka. Sema Biblia inasema kila muamini hata tayarika. Shika simu mama, hebu tumwambie Mungu. Baba, katika jina la Yesu, neno lako limesema kwenye Warumi 10 mstari wa 11, kila anayekuamini Yesu hataaibika. Huyu mama haijawahi kutokea mimba akakamatwa mimba akavuka miezi mitatu. Leo hii Mungu umemfikisha saa ya kujifungua, hakuna aibu juu yake katika jina la Yesu tunabatilisha. Akamwambia mama, kama unakataa operation sisi hatuna, ondoka. Ndo akamkimbiza Ebenisi. Ebenisi akafika pale, wakaangalia wakasema, huyu hatumwezi. Akamkimbiza ile hospitali ya pale Makapu, pale Sinza inaitwaje? Palestina.
Wakaangalia akasema, tu hii hali hatuiwezi. Wakamkimbiza siku hiyo Mwananyamala. Wakafika Mwananyamala, hii hali hatuiwezi, weka kwenye ambulance. Wakamkimbiza Muhimbili. Hospitali ngapi hizo? 5 ndani ya siku moja. Nikamwambia mzee Makofi, tuende kwa jina la Bwana. Hakuna kinachokufa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia tununue kanga za mtoto. Tupite dukani, naenda kuchukua mtoto. Beba na kanga. Tukafika. Nafika pale mezani tu. Yeye ndio kina. Mungu awabariki jamani. Tunaona mtoto. Nilipompokea tu mikononi nikasema huyu ni Emmanuel. Mungu pamoja nasi. Huyu ni Emmanuel. Mungu pamoja na wanadamu. Tuna picha gani juu ya Mungu? Ndani kabisa. Shetani atakuletea mambo mabaya, fikra tofauti. Yesu, hebu ukitaka kumuona Mungu, mwangalie Yesu. Hatupati shida ya kumjua Mungu yukoje. Mwangalie Yesu kama hata siku moja alikuwa na kitu ambacho anasema, I see, nikimwekea tofisi ugonjwa huu nitajisikia raha kidogo. No. Tuwe na picha juu ya Yesu. Yesu akasema, aliyenijua mimi amemjua Baba. Kama mungenijua mimi, mungemjua Baba yukoje. Kama tutamjua Mungu kwenye fikra zetu, kwenye mawazo Yesu, tukamwaza Yesu, kuna vitu ambavyo utaomba unacheka. Baba, nakushukuru kwa sababu. Na Yesu akawaambia hivi, hakuna mwenye upendo mkuu kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya marafiki zake. Yaani Mungu yuko radhi, yani anatoa uhai ili wewe uishi. Ndio maana Paulo akasema, ikiwa huyu Mungu hakumzuilia mwanae wa pekee, lakini alimtoa kwa ajili yetu, hatakosaje kutukirimia pamoja naye mambo yote tuna. Kama alidea, alidhubutu kumwachilia mwanae wa pekee, hatakosaje? Picha sahihi ya Mungu. Mitume walikuwa na picha sahihi ya Mungu. Hata kama walikuwa wanakutana na magumu, wanajua Mungu anatupenda. Hao ndio walioanzisha Yohana, akina Yohana yuko kwenye Patmo huko, anasema jamani, Mungu ni upendo. Wewe yani wewe hujaona hata Patmo. Patmo unaielewa? Ni kisiwa, yani unatupwa, kulikuwa na nyoka na kila kitu, anajua huyu ni kisiwa. Yani kule Mwanza kuna kisiwa kimoja kinaitwa Saanane. Hakuna watu, ni wanyama, majoka, nini na nini. Sasa wanamtupa mtu kule, hakuna chakula, hakuna nini, wanajua wao utakufa tu kimya kimya. Wanachungulia mwezi yupo tu, hamna chakula, hamna nini, mtu anaishi. Anaishi. Hakuna madhara yoyote, hakuna nyoka wa kumgonga, hakuna mnyama wa kumlarua. Na anatoka huko anawaambia tu Yohana akasema, watoto wadogo, waraka wa kwanza wa Yohana 4:4, hawakuwa wanaongea watoto wadogo, msiwaogope hao, maana mmewashinda. Yeye aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko katika ulimwengu. Hawakuwa wanaongea hayo maneno kwa just inspiration. Walimuona Mungu na uweza wake. Walimuona Yesu, kwa kumuona Yesu akamjua Mungu Baba. Mstari wa 7 unasemaje? Turudie tena pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuwe na mtazamo sahihi juu ya Mungu. Yohana 14 mstari wa 7, Yesu akasema, Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Mstari wa 8, Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatosha. Filipo akamwambia, show us the Father. Tuonyeshe huyu Mungu Baba, hiyo tu itatutosha. Naona eh? Tunataka tumuone Yesu zaidi, tumuone Mungu Baba zaidi. Angalia mstari wa 9. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Aliyeniona mimi. Simple. Ukitaka kumuona Baba, ana huruma kiasi gani? Ana upendo kiasi gani? Anatujali kiasi gani? Mwangalie Yesu. Simple. Yesu, aliyeniona mimi amemuona Baba. Anaendelea mstari wa 10 anasema, mstari wa 10 anasema, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Pigie Yesu makofi. Nimalizie mstari wa mwisho. Kazi, anasema yeye akaaye ndani yangu ndiye anayefanya haya. I see. Kuna nyimbo, najua kuna nyimbo yani unasikia, yani huwezi ukazielewa kama hujai. How beautiful it is.
Oh, how beautiful it is
Yani, how beautiful. Huyu Mungu ni mzuri kiasi gani?
to see
Unawezaje kumuona Mungu?
you moving. Oh, how beautiful
Ni kwa kumwangalia Yesu.
it is to see
Unawezaje kujua Yesu? Mungu anajali watoto wako? Kumwangalia Yesu.
you've poured out your spirit
Unawezaje kujua Mungu anajali ndoa yako?
on every heart.
Kwa kumwangalia Yesu. Unawezaje kumwona Mungu anajali biashara yako?
You sent forth your word
Ni kwa kumwangalia Yesu.
and it's come to pass.
Kazi yako ni kwa kumwangalia Yesu.
What our fathers and mothers
Anajihusisha na mambo yote.
could only foretaste is now in our lifetime.
Anaazima mtumbwi wa Petro, anauchukua. Si anauchukua, anatumia kwa muda.
The altar
Anamaliza, anamwambia Petro, ndio nilikuwekea stop, ulikuwa na shughuli zako, sasa tupa nyavu hapo.
eyes are unveiling, hearts are aligning,
Bwana, nimesumbuka usiku kucha, Luka sura ya 5, sikupata kitu, lakini kwa neno lako nitafanya.
are rising. His spirit is moving,
Natupa nyavu, tashangaa.
eyes are unveiling,
Mweza wa yote.
hearts are aligning,
Kuna jambo limeshakufa, limeshaoza, kama zimefikia kwenye stage ya Lazaro, limezikwa, linanuka, lakini bado unaweza ukanyanyuka ukamwambia, I know the power of God.
dead dreams are rising. His spirit is moving, he's breaking addiction and breaking religion.
Najua upendo wako Mungu, najua nguvu zako.
His spirit is moving,
Hauko kwenye mazingira ya kufa moyo, ya kushuka moyo, ya kuinua mikono.
his spirit is freedom. Eyes are aligning,
Hili jambo limeshaoza, limeshanuka, haliwezekani.
dead bones are rising. His spirit is moving,
Lazima ubebe useme, najua nguvu za Mungu kwenye maisha yangu.
he's breaking tradition
Unazijuaje? Nazijua kwa kumtafakari yeye niliyempokea.
and breaking religion.
Namjua yeye. Kama mwana alivyo ndivyo baba alivyo.
His spirit is moving. Oh, eyes are aligning,
Unajua Ndio maana Mungu amesema tumeitwa na kuokolewa tupate kuzitangaza fadhili za Bwana katika nchi ya walio hai.
Eyes are unveiling, hearts are
Wema wa Bwana. Una picha gani juu ya Mungu? Nimalizie na huo mstari,
rising,
Matendo ya Mitume sura ya 10. Naomba tuwe na picha iliyo sahihi
breaking tradition and breaking religion.
juu ya Mungu wetu.
His spirit is
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 37 na 38.
yes and amen. Yes and amen.
Hapa panatakiwa wawepo wainjilisti, wawepo mitume, wawepo manabii, wawepo walimu, wawepo kila mahali utakapotua kwenye nchi yoyote iwe. Ndio maana hapa yameandikwa mataifa: North America, Africa, Europe, Asia, Australia. Kila mahali unapoenda, iwe ni mjini, iwe ni kijijini, kama unamjua Mungu lazima ufanye transformation. Lazima watu ufanye kitu ambacho hakikuwepo.
Yes and amen.
Watu hawamjui Mungu. Ndio maana nataka vijana, hata watoto wetu ambao wako mashuleni, na waeleza, maana wengine watakuwa ni mainjinia, wengine watakuwa madaktari, wengine watakuwa maloya, wengine watakuwa kwenye position mbalimbali, wengine Mungu ameshasema atakuwa marais, wengine.
Breaking
Lakini vyote katika vyote wanachoweza kuwasaidia na watu ambacho kitu ambacho ni adimu hawakielewi.
Yes and amen.
Ukiwa injinia sio wa kwanza kuwa injinia, hata ukiwa ni nani sio wa kwanza. Hata ukiwa ni lawyer ambaye utakuwa unashughulika na masuala ya ofisi kuu ya rais, sio wewe wa kwanza.
You've poured out your spirit
Hata ukiwa ni doctor of doctors, sio wa doctor wa kwanza.
on every heart.
Hata ukiwa ni profesa ambaye yani unafundisha kitu ambacho ni chemistry ya ajabu, hicho sio kitu ambacho ni cha ajabu cha kwanza, lakini kitu ambacho unaweza ukaingia nacho.
You sent forth your come to pass. What our fathers and mothers could only foretell
Ukaingia nacho. Juzi tulikuwa na mtumishi wa Mungu Gwajima, akawa anatueleza mara ya kwanza alipoingia kwenye bunge.
is now in our lifetime the order of day.
Alipoingia kwenye bunge, wabunge si unajua wanaingia kwenye bunge mara ya kwanza wakati wameapishwa na kwanza sasa wanaelekea kwenye bunge, wako kwenye mstari.
You can just
Walipokuwa wanaingia mistari miwili, mmoja huku mwingine huku, wanaingia, mama ile kabineti ambayo spika wa bunge na wale waheshimiwa wale ambao wanakuwa ndani kule wabunge wenyewe hawaji kwenye mstari, wako huku. Mama mmoja akaanza kusema yule asiingie. Sasa kila mmoja amegeuka. Asiingie, yule asiingie ndani. Sasa wanaangalia yupi? Huyu anapiga, yule asiingie, mwenye suti nyeusi asiingie. Mtumishi wa Mungu akajiangalia, yeye amevaa suti nyeusi, lakini ndani kwa ndani akaanza kusema kwa mamlaka ya jina la Yesu sasa ninaingia. Yule akaona hii haitoshi, akapomoka huko, anakuja ili amzuie. Alipokaribia pua akajipiga chini, akadondoka chini, mapepo. Watu wanashangaa, mheshimiwa tena mapepo, nguvu za giza, anabiringita pale. Kaweka mkono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, uwe mzima. Anafumbuka. Hey, ana nini? Anajishangaa. Niko nini? Anasema ulikuwa unasema, wanamuuliza, anasema si kwani nimesema nini? Alikuwa amebeba mzimu wa bunge. Pale pale. Lazima uelewe umembeba Mungu aliye hai. Mungu ni upendo. Hebu tuangalie hiyo tumalizia. Semina yetu tunaendelea na kesho. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 37 38. Maliza hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 1 2 3 twende. Jambo lile ninyi mmelijua Lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu, jinsi nani alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema. Sema akitenda kazi njema na kuponya wote. Sema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Alikwenda huko na huko na kuponya wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi, kwenye miji, kwenye vijiji, kwenye kila eneo. Huyu ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikwenda huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Uwe na picha sahihi ya Mungu. Kuna watu wanamtazama ambao sio sahihi, na Ibilisi anasema hii ndio Mungu. Mwambie jirani yako usimlaumu Mungu. Hizo ni kazi za Ibilisi, na Mungu ametuweka kuziharibu kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Mungu alikuja ndani ya Yesu duniani aharibu kazi za Ibilisi. Mungu atatupa neema tutakapokuwa tunaendelea kesho. Uwe na mtazamo sahihi juu ya Mungu. Kama Biblia inasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Ukiwa na fikra fulani, shetani kwanza akuweze, anatumbukiza mawazo yasiyo sahihi juu ya Mungu. Ukikubaliana na negative, na kitu ambacho sio sawa. Tulipita mahali wakati mwaka 2002, 2003 na mke wangu tumepata mtoto wetu wa kwanza alifariki. Sasa niko kwenye huduma, moto sio kawaida. Eneo lote wanajua mtumishi wa Mungu na mambo yanatendeka kama kumwaga maji. Mungu, nikaingia mbele za Mungu. Mungu akaniambia ni adui. Wala mwanangu usiniwazie mabaya, huyo ni adui. Sasa usiulize kwa nini sasa Mungu alikuwa wapi. Mungu akasema ni adui. Adui. Hayo ndio adui kafanya. Akasema ni adui baba. Hey, adui, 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 adui. Hey, hey. Nilipotoka hapo ilikuwa kama injili iliyomwagiwa mafuta. Haleluya! Nikamwambia adui, sasa ninakuendesha, naenda kuendesha gari ambayo haina parking, haina reverse, ni moja. Unajua gari ambayo haina parking, haina reverse. Nilihubiri. Na ndio maana hapo Mungu akaanza kunifundisha vitu vingi. Unajua adui anapofanya uharibifu kwa mtu wa Mungu, ndipo ni kama, yani kama sehemu moto ulikuwa unataka kuzimika, kama utachungulia hilo jaribu kwa umakini, ni kama moto ulitaka kuzimika, sasa unamwagiwa petroli. Sasa fikiria hapo, Mungu atakufunulia kitu kingine. Maana jaribu linapokuja linakufanya uwaze sana. Kuna vitu uviwaze mno, uingie ndipo uanze kumwambia Mungu. Mungu asema ni adui, sio mimi. Kwa hiyo nikajua kupambanua kati ya adui. Alhamdulillah kwa Mungu, alhamdulillah. Maombi alhamdulillah, Mungu ashukuriwe. Nisema adui kumbe ndio wewe. Namjua Mungu. Mjue Mungu sana ili upate kuwa na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Unajua huku nyuma tunaonewa kwa sababu kuna kweli fulani inakuwa haijawekwa huru, haijatuweka huru. Kwa hiyo adui anatumia our ignorance, ujinga wetu kufanya mambo, alafu anayabandika, anampachika Mungu kwamba Mungu alikuwa anakunyenyekeza, Mungu alikuwa anakufundisha, Mungu alikuwa anakupa darasa, Mungu nonsense.
Yaani adui anampaka Mungu matope. Lakini ukiona sahihi unamwambia Mungu, shetani, hey, imekula kwako. Wakati unapofika Mungu anakupa macho, unaona. Unajua, unapomwambia mtu haumwambii kwa sababu ni maandiko, unamwambia kwa sababu umekutana nalo na Mungu kakupa shule ya kujua kwamba adui ninakujua vizuri tu. Na adui akipita njia moja wala hapiti tena. Ukishamgundua hapa hapiti tena. Sasa hapa jamaa atanigundua. Sasa anatafuta kwenye ujinga, kwenye engo fulani nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. No. Ashukuriwe Mungu. Tunamtazama Yesu. Tunamtafakari Yesu. Sasa mtafakarini sana huyo mwenye kuanzisha imani yenu na mwenye kuikamilisha. Mtafakarini sana. Mtafakarini sana huyo. Waebrania 11, 12 mstari wa 3. Tukimtafakari. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa na usemi katika kila eneo la maisha yako. Amen. Kuna vitu Mungu atakwambia utakuwa na maswali. Maana kuna vitu Mungu akikwambia kama hujamjua Mungu unajicheka kama saa. Mimi unajicheka. Unaanza kujicheka. Kwa sababu picha ya Mungu haipo. Mimi naweza nikawa hivi. Mbona unacheka? Hapana Mungu, sicheki tu, ila najitabasamia, najitabasamia. Najitabasamia. No! Inuka. Jina la Bwana libarikiwe. Inuka kwa jina la Yesu Kristo na Bwana akutendee mema. Amen. Wapendwa, hatuko mahali hapa kutiana moyo. Hatuko mahali hapa kutiana moyo. Hilo ndio nilijua kwa Bwana. Hatuko mahali hapa, we are talking the truth. Tunasemezana kweli. Amen. Hatuko hapa kutiana moyo. Haya sio maneno ya kukutia moyo. Hii ni kweli, ukiibeba utaona. Mtu aweza akakupa 10,000 na kusema umenitia moyo. Kama ulikuwa unaenda kulala njaa, una 10,000 unaenda unanunua mchele na mafuta unapika. 10,000 sio za kutia moyo, ni za kufanya kitu na kupa neno ambalo linaleta matokeo. Sio maneno ya kutia na moyo. Mpinge shetani ukiwa thabiti katika imani. I love you, Kenneth. Yeah. I'm so happy to be with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya kitu kwa sababu Mungu ni Mungu. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Wapendwa, Paulo akasema kuna mambo yaliyotupata kwa ajili ya faida ya watakatifu wengine. Na hayo mambo mengine tulipita ili kwa ajili wewe ufaidike wakati huu. Usipite kwenye mambo kama hayo. Uwe thabiti katika imani, umwambie Ibilisi. Maana ilitokea mara moja tuliposimama, nikamwambia shetani, sikia, nimeelewa. Nilimfungulia Mungu maandiko, nikamwambia Mungu, I see, angalia neno lako. Mungu asema okay, umeona sawa, na mimi nitafanya hivyo hivyo kama ulivyoona. Na leo nataka uone kile ambacho Mungu anaona. Naomba usimame. Ambao walikuwa wamepita miaka 7, 8, 9, 10, 11 mpaka 15 kwenye ndoa zao, tutawapanga hapa. Tunataka kumwinulia Mungu sifa na utukufu na shukrani. Haleluya! Halafu tunamwambia devil, you are a liar. Kama wamama waliokaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 15 tulimsii Mungu na tukaliamini, ujue hata mambo yaliyokufa kwenye maisha yako zaidi ya miaka 15 Mungu anaenda kuyafufua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hatujitii moyo, tunajua kile ambacho Mungu anaenda kukifanya. Hata kama inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kwa dakika chache zisizopungua 5 Naomba utaenda mpendwa. Amen. Hebu kuwa na moyo wako mahali hapa, mwambie Mungu asante kwa sababu umefunua pendo lako katika maisha yangu. Mungu kwa kumfunua Yesu Kristo amejifunua. Akina mamangu, najua kila mmoja wetu unaweza ukamwinulia mikono Bwana, ukamshukuru Mungu kwa ajili ya pendo ambalo alikupenda wewe, hata akadhihirika katika maisha yako. Ni wangapi hawamjui Mungu? Mwamini Mungu, mwamini Mungu. Achana na historia ambayo mambo yamepita. Bwana anasema tazama, nafanya jambo jipya. Naomba kwa jina la Yesu, kila mtoto wa Mungu ubebe picha nyingine, picha mpya. Wamjuao Mungu wao. Sakeremo sakataka. Wainjilisti mtakwenda vijiji na miji, mtadhihirisha pendo la Mungu, maana ulimwengu haumjui Mungu. Yako mataifa mtakayoenda, wana wa Mungu, mtamfunua Mungu. Sakaremo sakatakaremo saka. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, na hiyo sio jambo gumu. Ikiwa Mungu alifanya kwa Lazaro, atafanya kwako, maana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sekere mama sekatokorima. Mwadhimishe Mungu, mwadhimishe Mungu. It is not too late. That is your time, that is your hour. Huu ndio wakati wako, hii ndio saa yako, huu ndio wakati Bwana alioamuru. Naomba usiachie nafasi kama hii. Kuna kitu ambacho Mungu atakuvusha. Mawazo yasiwe kulia wala kushoto. Usiwaze la nyumbani, usiwaze lolote. Sikia sauti ya Mungu ndani yako. Sekeporima mantarabosaka yakirimota kirimotaka mantarabotaka. Wako watu wana kansa, kansa Mungu anaenda kuiponya. Hakuna aliyemwita Yesu asifanye hiyo kansa kwa jina la Yesu Kristo. Tukiwa tumeunganisha imani zangu na ya kwako, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, kansa ikakauke, kansa ikakauke, kansa ikakauke. Rimosekete kwa rimama seke. Kwa jina la Yesu, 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 pokea uzima wako kwa jina la Yesu, pokea uzima wako, pokea uzima wako katika Kristo Yesu. Sekerema mankarebo karebo. In the name of Jesus.
Praise, we give you praise, oh, praise, we give you praise,
Achia kila moyo leo seketoka uzima. Yesu alikuja kutupa uzima, kisha uzima tuwe nao tele.
give you praise.
Naachilia uzima katika mambo yote, kwenye uzima.
Oh, twakupa sifa, twakupa sifa Bwana. Oh, we give you praise, we
Sekerema sekaporeba baba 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 mantere baba baba
give you